Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi nasema game ilikuwa nzuri, vijana wangu wamepambana kwa muda mwingi sana, na umeweza kuona jinsi gani wachezaji wa Kitanzania wanashindwa kufika mbali kwa sababu wamepata goli, lakini wao ndo wanakuwa watumwa, wanaanguka watu watatu, wanne, watano. Huo sio mpira. Lakini kingine, waamuzi hawakuwa fair. Mimi usually wasitakagi kuzungumzia waamuzi, lakini kitu ambacho kipo, labda niwaambie waandishi wa habari kitu ambacho mkifahamu. Mrisho Gamba kama mkuu wa mkoa wa Arusha anataka timu yake ile ipande daraja, na sisi timu yetu kama makao makuu inataka kupanda daraja. Kwa hiyo watu wengi sana wanafikiria macompetent wa ligi hii ni sisi na wao. Sasa ni jambo baya sana timu ya mkoa wa Arusha, amini marefa wa mkoa wa Arusha wanakuja kuchezesha mechi hii. Definitely watakuja na maelekezo ambayo ndio limesababisha tumefungwa goli la pili ambalo halina maana. Hii mechi mimi ilikuwa sio kupoteza kama waamuzi wangekuwa fair. Lakini kwa sababu mechi hii ni home and away, wamecheza hivi. Hawa waliofanya na sisi tutarudisha kwetu. Hakuna matatizo.
Ukiachana na masuala ya marefari, labda unaona labda polisi wamewashika wapi leo?
Hawakushika kitu chochote, wamepata magoli yote sio. Magoli yote sio. Goli la kwanza mtu kashika, goli la pili mtu yuko offside. Wanafunga magoli sio. Sipasi kulalamika kwa sababu siku zote huwa sipendi kulaumu waamuzi. Lakini kusema kweli kwa kitendo kilichotendeka ni kibovu. Na mimi nilimpigia simu mwenyekiti wa waamuzi, nikawapigia viongozi wa TFF kuambia kwamba haiwezekani sisi washindani wetu ni Arusha United, alafu marefa wanatoka Arusha wanakuja kuchezesha mechi yetu. What do you expect? Vitu hivi ni expect kwa sababu kwa wabongo hatuna kama Mungu alivyo. Mwenyezi Mungu alivyo, kama angekuwa anapendelea basi saa hizi wenda azimu wangekuwa wamekufa milioni 3, Nyerere na Mandela wangebaki. Lakini kwa sababu Mungu kaenda kwenye sheria, Nyerere na Mandela wamekufa, wenda azimu wanaendelea kuokota mapipani. Kwa hiyo kufungwa is not a issue. Safari bado ndefu, lakini kwa mtaji huu watafeli kwa sababu mpira hauchezwi hivi ambavyo wanacheza. Lazima mpira tucheze, tushindane. Kama nyinyi hapa wote mko kazini, mnategemea kupata mshahara kwa hili mnaolifanya, mko kazini. Lakini kama unataka kupata mshahara kwa njia tofauti, unafeli. Kwa hiyo niseme tu nashukuru mechi imeisha salama, wachezaji wangu wametoka salama, mechi imekwisha, lakini natoa angalizo kwa TFF wafanye vitu vinavyostahili. Haiwezekani sisi tunashindana na watu wa Arusha alafu waamuzi wanatoka Arusha. Ni jambo baya sana.
Matokeo haya labda yamekuvunja ndoto ya kufika ligi kuu.
Shehe wangu vipi? Nakwambia hii mechi ya nne tuna mechi 22. Maswali kama haya waandishi kama nyinyi ndio sitakagi mniulize. Siku moja Mkapa alimwambia mtu mmoja wakati amepata urais, kauliza maswali ya kipuuzi kama hilo unaoniuliza. Hii ndio kwanza mechi ya nne unaniuliza ndoto zangu wewe vipi?
Na mchezo unaokuja labda umejipangaje?
Ah, nenda bwana, una maswali toka hapo.